Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Mungu wetu, ingawa vikwazo ni vingi sana nayo majaribu, lakini wewe Bwana Mungu wangu utanishindia. Ingawa vikwazo ni vingi sana nayo majaribu, lakini wewe Bwana Mungu wangu utanishindia. Niepushe Bwana nazo ila zake yule mwovu shetani, wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu, wale wote wanitakiao mabaya. Wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu, wale wote wanitakiao mabaya. Niepushe Bwana nazo ila zake yule mwovu shetani, wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu, wale wote wanitakiao mabaya. Wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu, wale wote wanitakiao mabaya. Niepushe Bwana nazo ila zake yule mwovu shetani, wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu, wale wote wanitakiao mabaya. Wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu, wale wote wanitakiao mabaya. Niepushe Bwana nazo ila zake yule mwovu shetani, wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu, wale wote wanitakiao mabaya. Wafedheheshwe, waaibishwe, watie aibu, wale wote wanitakiao mabaya.
Mwenyewe ili na hao watakaswe katika kweli. Tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemweka mwanao Yesu Kristo kuwa kuhani mkuu na mpatanishi wa ulimwengu wote, utujalie kuitegemea dhabihu yake moja itoshaye milele na kusaidiwa siku zetu zote na maombezi yake mbinguni. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama vivyo hivyo, tusikilize somo la pili.
Somo la pili linatoka katika Luka 23. Luka 23 mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake.
Akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa uadui wao kwa wao. Amen.
Tazameni pendo la namna gani alilotupa Bwana, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Tazameni pendo la namna gani alilotupa Bwana, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kwa sababu hiyo Tembea, nimetafuta, nimezunguka kote, hakuna. Nataka upige Mungu makofi mazuri namna hii. Pigie tu Mungu makofi, hakuna kama yeye, hakuna na hata kuwepo. Oh, nimetembea kote, hakuna kama yeye. Nimetafuta, oh, hakuna, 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 oh, hakuna. Mungu mwenye nguvu, hakuna. Mungu anayeokoa, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Kitabu cha Ezekieli 37, Mungu akamchukua Ezekieli akamwonyesha bonde lililojaa mifupa mikavu. Mungu akamuuliza Ezekieli, Ezekieli, je, mifupa yaweza kuishi? Ezekieli akamwambia, wewe Bwana wajua kama mifupa inaweza kuishi. Ezekieli aliona mifupa mikavu, lakini Mungu alipotazama, Mungu aliona jeshi kubwa lenye nguvu. Mimi sijui unaona nini mbele yako, lakini anayejua ni Mungu peke yake. Funika macho yako tunapoenda kumwabudu Mungu wetu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Jambo lolote. Ni kweli wewe ni Mungu ambaye Bwana unatufahamu jinsi tulivyo, unafahamu kanisa lako jinsi tulivyo, unafahamu maisha yangu, unafahamu maisha ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Ninaalika malaika wako wa mbinguni sasa. Wewe Mungu usiyeshindwa, wewe ambaye ni yote katika yote, ili ushuke utuhudumie Yehova. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa waliokukimbilia siku ya leo. Baba, wana mahitaji mbalimbali. Baba, watu wako hawa wanatamani wakuone wewe, hasa wanapokimbia mbele ya msalaba wako, wanapotazama msalaba wanatamani waone Mungu uliye hai ukiponya maisha yao. Baba, ukiachilia faraja, Baba, ukiondolea maumivu yaliyoko ndani ya mioyo yao. Wako wengine wako hapa wana shida mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine wanahitaji ajira, wengine wanahitaji kuinuka kiuchumi. Baba, wamekukimbilia asubuhi ya leo. Baba, wanaume kwa wanawake, watoto kwa vijana, Yesu shuka ili ukapate kutuhudumia na kualika malaika wa Bwana hao ndio walimu, shuka utuhudumie katika sana wakati huu. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie, ulihudumie kanisa lako katika jina la Yesu, amen. Pendwa kanisa, tumepewa kutafakari ujumbe wa Kristo unaopatikana katika kitabu cha waraka wa pili kwa Wakorinto, mlango ni wa 5 mstari ule wa 17 hata ule wa 19. Wakorinto, waraka wa Paulo kwa Wakorinto, Korinto wa pili mlango ni wa 5 mstari wa 17 hata ule wa 19, nami nitasoma. Nami nitasoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amen. Mketi kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Punga mkono kama una amani ndani ya Bwana. Asante sana. Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kusimama katika madhabahu haya ya Wasso, lakini sio mara ya kwanza kufika hapa. Nimekuwa nikifika maeneo haya, ofisi ya jimbo, lakini kusimama ibadani na kuwaoneni ninyi kwa umoja wenu, kwa upendo wenu, jinsi mlivyo na furaha, ni siku ya kwanza. Ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni aliyenipa neema hii, kwa sababu ni mpendeleo wa pekee. Ningeweza tu nikabaki kule niliko nisiweze kutoka, lakini Bwana amenihurumia na akanipa zawadi ya leo kwa katikati yenu. Lakini pia nimshukuru mchungaji kiongozi wa ushirika huu ambaye ni mkuu wetu wa jimbo kwa kunikaribisha na kunialika kuhudumu hapa. Kwa majina yangu, kwa wale ambao hawanifahamu, maana kuna watu ambao hawanifahamu kweli. Hata na mimi nikiwaangalia ninyi nyote, ni mtu mmoja tu namfahamu au wawili, na kwaya nafahamu, lakini siwajui. Siwajui lakini nawafahamu. Kwaya wamefika usharikani kwetu mwaka jana na wamekuwa marafiki zetu. Lakini pia kuna msharika ambaye sijamfahamu kwa jina wa hapa Wasso, sijamfahamu kwa sura, amekuwa baraka. Siku ile alipotoka, walipokuja na kwaya, Basi akarudi akisema nifanye nini juu ya kanisa la Bwana. Ndipo saa aliporudi alikwenda kujipanga na marafiki zake, akatuwekea kanisa lote vioo, madirisha. Ni ile uinjilisti. Kwa kweli simfahamu kwa sura, kwa jina, lakini tamuomba Bwana nifike kwake kusali na kumshukuru, maana amefanya kazi ya Bwana, sio ya kwetu, kazi ya Bwana. Haleluya. Naitwa Mchungaji Dickson Raphael Kikeni, ni mzaliwa wa usharika wa Olkokola, lakini kwa sasa nahudumu katika usharika wa Soitsambu na usharika wa Ololosokwan. Usharika huo wa Ololosokwan ambao utazinduliwa tarehe 25. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunafurahi kwa sababu tunapaswa kujipanga. Hata Wasso na ninyi mnazindua usharika. Tujipange wapendwa. Haleluya. Tufanye nini? Mimi kule najipanga. Je, ninyi mwinjilisti? Jipangeni. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ni ule mwezi hatujui ni wapi, lakini ningekuwa nina sehemu ya kuwalaza wageni kule Soitsambu, mimi ningejipendelea kwamba mkuu wa jimbo abarikiwe kule kwetu, lakini sijajua anabarikiwa wapi. Lakini ni mwezi pia ambao tutambariki mkuu wetu wa jimbo. Kwa hiyo tujipange. Mwambie mwenzako tujipange. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wiki iliyopita Jumatatu tulisafiri karibia wachungaji wote wa jimbo kwenda Arusha kwenye semina ya udiakonia, na walitutuma, ile idara ya udiakonia walitutuma tuwaletee salamu juu ya habari ya udiakonia. Udiakonia sio neno geni katikati ya maisha yetu, tunafanya, lakini pia udiakonia ni huduma kwa wakati ya kanisa. Ile huduma tatu: karegma, koinonia na diakonia. Udiakonia inaonekana tunafanya kwa chini sana. Lakini tulienda kwenye ile semina, imekuwa semina ya baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilirudi Alhamisi jioni, na tunafurahi kwa sababu tunajifunza jinsi na namna ya kuwahudumia wahitaji. Maana tunaposema udiakonia, maana yake ni kumwendea mhitaji, kumwendea, kumwinua mhitaji katika upendo wa Kristo ili aweze kujitegemea na kuwasaidia wengine. Lakini mtakuwa mtaniona sana katika usharika wenu nikihamasisha udiakonia, lakini pia tukiendelea kujifunza udiakonia, kwa sababu mimi ni mratibu wa kanta usharika wa Piaya, Arash, Soitsambu, Ololosokwan, Loliondo na Wasso. Mimi ni mratibu wa udiakonia. Mtakuwa mtaniona mara kwa mara nikija hapa kanisani, lakini pia tukifanya vikao mbalimbali kwa ajili ya kufanya udiakonia. Udiakonia ni jambo nzuri sana ambalo tunapaswa kufanya kama kanisa, na huduma, sehemu kubwa ya huduma ya Yesu Kristo ilikuwa ya udiakonia. Na tunaposema udiakonia ni vizuri tufahamu tunamhudumia nani, kwa sababu katika ulimwengu wa sasa kuna matapeli wengi ambao wanaingia makanisani, wengine wanajipaka damu, wengine wanajikangua miili yao, wanasema tu, wengine wanakuja na makaratasi, wanasimama kanisani, wanasema mtuchangie. Mwingine anasema mke wangu amefariki hospitalini, jamani mimi nimeshindwa kusafirisha. Wanatudanganya, wanatudanganya. Tumechoka kudanganywa. Tunataka kufanya udiakonia, kumhudumia mhitaji kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wachungaji na wachungaji wa injilisti, ninyi washarika, msituone wakati mwingine tunakuwa wabaili, tunakuwa wachoyo. Mtu akija kusimama madhabahuni tukamwambia nenda ofisini, hapana, tunataka tumfahamu kwa kina. Bwana asifiwe. Watu wengi kula Arusha wamedanganya sana, wamedanganya, na wengine wamekamatwa, wamecharazwa viboko kwa sababu wanadanganya. Mtu anaenda anachukua wheelchair, anakaa kwenye wheelchair, anamtafuta kijana ambaye angeenda kuuza mboga, ambaye angeenda kufanya ujasiriamali, anamwambia ukinitembeza nikipata 200,000 kwa mwezi, 100,000 Ni ya kwangu. Analetwa, utafikiri kweli ni mlemavu, lakini ukichunguza, ukifuatilia vizuri, baadaye jioni utaenda kuona ananyanyuka, anatembea kwa miguu yake. Wapendwa, tunapaswa sasa kuwahudumia wahitaji. Wapo wahitaji tuliowasahau, wapo watoto hawaendi shule, kuna watu wananyeshewa hawana nyumba, kuna watu hawana malazi, kuna watu wanateseka, kuna mayatima hawana baba wala mama. Tumewaacha wao, tumekuwa tukiwachangia matapeli ambao wanasimama, wengine wanatembezwa mabarabarani, hawafanyi kazi, tukaacha kufanya yale ambayo Mungu anatamani tufanye. Sasa Kristo Yesu alikuwa anatembea kwa wahitaji, hakuwa tu anagawa misaada, hakuwa tu anagawa pesa, alikuwa anaingia nyumba kwa nyumba, anafika nyumbani kwa mama mkwe wake Petro, anamwambia amka. Anafika kwa yule kijana aliyepooza, anamwambia amka. Na sisi kanisa tunapaswa kutembea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kwa wahitaji kuanzia kwenye jumuiya, kuanzia kwenye kaya zetu. Hatusemi tu sisi Walutheri tu, tunawajali wahitaji walioko duniani, walioko jirani zetu. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunaposema habari ya mhitaji, kuna wahitaji kweli, kuna mayatima kweli, kuna mayatima, kuna mayatima. Tunasema Mungu ni baba wa nani? Mayatima. Lakini mama yao ni nani? Mama yao ni nani? Katika mkono huu tunamuinua Kristo na tunapokea baraka, lakini kwa mkono huu tunamuinua mhitaji katika upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa sasa kutembea, tunafika kwa mhitaji, tunatambua ana shida gani, na ndipo saa baadaye usharika huu wa Wasso tunatarajia kuwa na nyumba nzuri ya udiakonia. Na tukijenga ile nyumba ya udiakonia hapa Wasso, tutawaambia ni wengine wataleta nguo, wengine wataleta madaftari, wengine wataleta vyakula, wengine wana vitu vya thamani vilivyoharibika, wana meza nini hutumii, unaleta kwenye ile nyumba ya udiakonia. Wengine wameweka bati mahali fulani hawatumii, unaleta kwenye ile nyumba ya udiakonia. Wengine wana viatu hawavai pale nyumbani, wana nguo, vitu mbalimbali, vikombe, sufuria, unaleta kwenye ile nyumba ya udiakonia. Tunatunza, tukimpata mhitaji tunamuingiza kwenye nyumba ya udiakonia. Akitoka anasema hakika kanisa ni mama wa wahitaji, ni mama wa yatima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa tunapita na tutakuwa tunafanya hilo zoezi mpaka tumguse Kristo Yesu ambaye anasema kanisa lililo safi lisilo na mawaa ni lile linalo wajali akina nani na nani na nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amesema atahubiri kweli leo somo la leo, na hubiri somo la leo. Bwana asifiwe. Wapendwa, tuko katika Kwaresma na ni kipindi kizuri sana. Tunatafakari maisha yetu, jinsi Kristo alivyotutoa, jinsi Kristo alivyokuja, jinsi Kristo alivyoteseka kwa ajili yetu, jinsi Mungu alivyoshuka akaacha enzi yake akashuka katikati yetu kwa ajili ya kuokoa mimi na wewe. Katika makanisa mengi kwa sasa vyombo inapigwa taratibu. Hapa Wasso hamjapiga taratibu, kweli au si kweli? Kwa hiyo wanaimba taratibu. Ile siku ya ufufuo watu watajimwaga tu, watajimwaga. Wanaimba taratibu, wanaomba, wanatafakari, wanaimba. Kuna mwondoko fulani katika kipindi hichi cha Kwaresima waumini. Mimi nimeenda shule yangu moja ya kufundisha UKWATA, wale wanafunzi wakaniambia, mchungaji, sisi tumefunga siku 40. Tunafunga siku 40. Nikamwambia sasa walimu hawapiki chakula alafu wakamwaga. Wakasema hapana, tumetoa taarifa kwamba mchana sisi hatutakula. Nikakumbuka ni Kwaresima. Lakini pia kuna wengine hawali nyama. Na ndio maana vichwa vya ujumbe ya wiki hizi zote katika Kwaresima inatupeleka kukaribia kile kiti cha enzi na kuendelea kuona huruma ya Mungu, jinsi ambavyo amekuja.
Kwa ajili yetu kutukomboa sisi wanadamu. Kwa tulikuwa katika utumwa, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa hatuko huru, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kanisa limepona. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tuliona kichwa kinachosema Yesu ni chakula cha uzima. Tuliona kwamba baba zetu walikula mana pale jangwani, na wengine pia wanakula vyakula mbalimbali hapa duniani, lakini wanakufa. Lakini yeye alaye mwili wa Yesu, yeye alaye huyu Yesu ambaye ni chakula cha uzima, yeye ataishi milele. Lakini siku hii ya leo tunaangalia kichwa kinachosema Yesu Kristo ni mpatanishi. Yesu Kristo ni mpatanishi. Yesu Kristo ni mpatanishi. Na imeanza na kichwa kinachosema ni hukumu kwa huruma. Yesu Kristo ni mpatanishi. Kanisa, neno upatanisho sio neno geni katikati ya maisha yetu. Neno upatanisho sio neno geni, kwa sababu wengine wamekuwa wakipatanisha hata ndugu wanapogombana wawili, mtu mmoja wao anakuwa watatu, anasimama katikati yao anapatanisha. Kama jinsi tunavyoona sisi wanadamu tulianguka dhambini pale tu bustani ya Edeni, tulianguka, tulimwasi Bwana, tulimkosea Bwana, hatukumcha Bwana, hatukulicha jina lake. Lakini katika kuanguka kwetu Mungu akawa mbali nasi. Maana yake tumefarakana na Mungu, maana yake tumegombana na Mungu. Lakini tunaona leo anakuja Mungu, anakuja katika nafsi yake, nafsi huyu uana, anakuja ili aje kutupatanisha na huyu Mungu ambaye hatuko pamoja na yeye, huyu Mungu ambaye tumetengwa naye, na aliyetutenga na Mungu, aliyetufarakanisha na Mungu ni dhambi. Wapendwa, kitu chochote kinachofanya mtu kutengana na Mungu ni dhambi, na dhambi ni adui. Na ndio maana katika waraka tunaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna mtu anayefanya dhambi na akajifikiri yuko salama au yuko msafi. Kwa hiyo upatanisho tunaufahamu kwamba upatanisho ni nini. Katika Agano la Kale tunaona upatanisho akina Haruni walipokuwa wakifanya upatanisho, lakini sasa tunaona upatanisho huu anayefanya ni Yesu Kristo Mwokozi. Haleluya. Tunaposema upatanisho, nilikuwa naangalia katika mafafanuzi na kamusi mbalimbali, kasema upatanisho ni mchakato maalum wa kimwingiliano ambao mtu wa tatu asiye na upendeleo husaidia pande zinazozozana kusuluhisha migogoro kwa kutumia mbinu maalum za mawasiliano au mazungumzo. Kwa hiyo upatanisho ni mchakato. Kile kilichotendeka msalabani, kile kilichofanyika, Mungu akashuka akaacha enzi yake, akaja ndani yetu, akaja katikati yetu. Sasa tunamwona katika kipindi hichi anateswa, anasulubishwa kwa ajili yetu. Hakika ni mchakato mkubwa sana, mchakato mkubwa sana. Pao mimi na wewe siwezi kupigwa kwa ajili ya wewe. Ni vigumu sana mwanadamu kujitoa kwa ajili ya maisha ya mwingine, lakini huyu Yesu yeye amejitoa kwa ajili yetu, na ile mchakato uliofanyika ulikuwa mchakato mkubwa, ulikuwa mchakato ambao wewe ukiangalia machozi yanakuja, unahuzunika, lakini hayo yote yamefanyika ili kuleta upatanisho. Lakini upatanisho tunaweza tukasema, walimu wa Kiswahili wanajua kitu kinachoitwa kitenzi na nomino. Kuna kitenzi na anayetenda ni mtu. Kwa hiyo kuna huyu mpatanishi ambaye ni mtu. Mpatanishi hutumia mbinu mbalimbali ili kuongoza mchakato katika kuleta mwelekeo chanya. Pia ni mwezeshaji kwa kuwa anasimamia mwingilia kati ya wahusika na kuwezesha mawasiliano ya wazi ili watu waweze kupatana. Huyo ni mpatanishi. Na mpatanishi tunayemwona leo ni Kristo Yesu, ambaye Yeye alikuja kutupatanisha sisi na Mungu, sio mwingine. Duniani kuna wapatanishi. Duniani kuna wapatanishi. Mimi ni mpatanishi, wewe ni mpatanishi. Hata tunapokimbia ofisi ya kijiji tunakutana na mpatanishi. Tunapokimbia mahakamani, wakati mwingine wale wanasheria wanapoangalia nani amekosea, baadaye upatanisho unakuwepo. Kwa hiyo hili neno upatanisho linatendeka mara nyingi katika maeneo. Madaktari wanagombana, walimu wanagombana shuleni, majirani wanagombana, baba na mama wanagombana, lakini asipokuwepo mpatanishi ni vigumu amani iwepo katika ile familia. Mpatanishi tunaye leo. Tunaona katika Agano la Kale akina Haruni ambao ni makuhani wakubwa ambao walikuwa wanapatanisha, lakini leo tunamwona mpatanishi mkuu anaitwa kuhani mkuu, ambaye yeye damu yake iliyomwagika msalabani, badala ya damu ya mafahali, badala ya damu ya kondoo, yeye anakuja kutupatanisha sisi wanadamu na Mungu aliye hai. Na katika somo hili nililolisoma tunaona Mtume Paulo akijaribu kulielekeza kanisa na kuonyesha jinsi ambavyo mtu akishapatanishwa na Mungu anakuwa huru kweli kweli. Tunaona jinsi ambavyo anawaelekeza kanisa akaonyesha kwamba mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Na anaonyesha jinsi ambavyo huyu Mungu alishuka akatoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi ili alete upatanisho. Mimi nimempenda mwimbaji mmoja aliyeimba akasema, najua ulikuwa unajua mimi ni mlevi sana, lakini Yesu ameshanisamehe. Najua ulikuwa unajua mimi ni msinzi sana, lakini Yesu ameshafanya nini? Ameshanisamehe. Ngoja nikwambie, inawezekana unamuona jirani yako ukafikiri mwaka 2012 madhaifu uliyoyaona kwake, shida uliyoyaona kwake, hata leo anazo. Sikiliza, yule kahaba wa miaka iliyopita leo ni mtunza usafi kanisani, ni mtu mtakatifu. Maana mtu akimkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake, hakika maisha yake yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yule jambazi uliyemuona, yule kibaka uliyemuona anavunja nyumba za watu, anaiba kuku, kama amempokea Yesu mwaka jana, leo ni mtu mwingine. Hata wewe, huyu unayemuona leo, huyu unayemdharau leo, huyu unayemcheka leo, huyu unayemsema leo sana, huyu unayesema madhaifu yake sana, wow, kesho yake hujui. Kesho yake inaweza ikabadilishwa. Akikiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anabadilishwa, anakuwa kiumbe kipya. Na ndio maana hupaswi kudharau mtu yoyote. Mimi nawaambiaga watu, leo unaniona naendesha pikipiki, navaa masuruali matatu, navaa makoti manne. Ukiniona utafikiri ni yule seti anayezunguka Ngaramtoni. Lakini kesho yangu, oh, kesho yangu hujui kwamba nitakuwa natua na helikopta au ni gari ya aina gani. Bwana asifiwe. Huyu unayeona leo anauza mtumba, wewe usimdharau. Huyu unayemuona anachoma mahindi, kuna siku akiamua kufanya mkataba na Yesu kwamba Yesu, nimekupa maisha. Yesu, mimi nimeachana na mambo ya dunia, hapa nimekwama. Huyu unayemuona, unayemcheka, unasema huyu ana kazi, huyu ana kazi lakini hajajenga, huyu ana mshahara mzuri lakini anajenga. Usimdharau. Jioni moja akizungumza na Bwana, ukikuta kesho yake sio yule. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema Mtu akiwa ndani ya Kristo, akipatanishwa na Mungu, maisha yake yanafanya nini? Yanabadilika. Amini kwamba wewe Mkristo maisha yako yamebadilika. Wewe ni tofauti na upagani. Wewe ni tofauti na mtu wa dini nyingine. Wewe ni tofauti na mtu wa dini za asili. Kwa nini? Ulishampokea Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo. Wengine wanatushangaa kanisa. Ndani ya kanisa ndio kuna migogoro. Ndani ya kanisa ndio kuna mambo ya ajabu. Ndani ya kanisa ndio kuna mashoga. Ndani ya kanisa ndio kuna wizi. Ndani ya kanisa ndio kuna malumbano. Na wapendwa, ninaposema kanisa, sio hapa, kule nyumbani ndio kuna migogoro hayaishi. Lakini wanasema sisi ni wateule, sisi ni Wakristo. Ndani ya kanisa ndio kuna masengenyo. Kanisa sio hapa, kule nyumbani kwako. Na yale unayofanya pale nyumbani, matokeo yake yanakuja kudhihirisha hapa kanisani kwenye jumuiya ya watu wengi. Unajua kuna mtu anatukana kanisani. Hamjuani? Kuna mtu akiambiwa wewe imba vizuri, anamtukana mwingine kwenye kwaya na wanaimba. Wengine, wewe tulia, tulia. Ndani ya kwaya kabisa, kanisani kwenye mazoezi, anamtukana kabisa mwalimu. Mimi kanisa moja nimewahi waona watu wakifanya hivi. Ero njoo, njoo nikuonyeshe mimi ni mwanaume. Njoo, anakuja koti. Kisa na ngoja niwaambie. Ndani ya kanisa. Sikiliza. Huyu uliyemkubali kasema mimi namkataa shetani na kazi zake na mambo yake yote. Na umekiri katika roho na kweli, maisha yako yamebadilika. Hayo maisha unayoyaishi sio ya kwako. Bwana asifiwe. Hayo maisha unayoyaishi sio ya kwako. Hayo maisha unayoyaishi kama Mkristo sio ya kwako. Sio ya kwako kabisa. Badilika. Badilika. Jichunguze. Wafanyabiashara wana kitu kinachoitwa kufanya tathmini. Kufanya tathmini. Mimi sifundishi uchumi. Kufanya tathmini. Na wewe kama Mkristo wa leo katika karne hii, fanya tathmini, kwa sababu tunaposema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, lakini tunaona watu wako ndani ya Kristo lakini ni manyang'au wakubwa, mafisi wakubwa. Sio wewe eti, ni wale walioko kwenye yale makanisa kule kulikoendelea, sio huku Wasso na sio huku Loliondo. Tunaona kabisa watu ambao wanajiita sisi tuko ndani ya Kristo, lakini wao ndio watu ambao hawapendi upatanisho. Wapendwa, katika somo hili imenipa nione vichwa vitatu. Moja, nikaona kwamba Mungu ameniita mimi na amekuita wewe kuwa mpatanishi. Na sifa ya mpatanishi ni mtu mwenye busara. Sifa ya mtu mpatanishi ni mtu mwenye hekima ya Mungu. Sifa ya mtu mpatanishi ni mtu ambaye ni mnyenyekevu na anaona mbele na anaona hatari kabla hajasimama mahali popote. Akisimama hapa au akisimama katika kanisa, anaona kanisa la Wasso la miaka 5 ijayo. Kwa nini? Hekima na maarifa ya kimungu iko ndani mwake. Yesu Kristo ambaye anasema yeye ni mpatanishi, yeye ametuita kwa sisi kwa kumkubali yeye na kumkiri yeye, ametuita sisi kuwa wapatanishi. Katika Mathayo 5 mstari ule wa 9 anasema, heri wapatanishi, maana wataitwa nani? Wataitwa wana wa Mungu. Lakini ukisoma Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi ule wa 10 utaona jinsi tunavyoalikwa kuwa wapatanishi, kwamba sisi tuliomkubali Yesu, ile ukuhani wa Kristo ametugawia ili tuweze kuwa wapatanishi. Maana yeye tayari ni mpatanishi na sisi wafuasi wake ni wapatanishi. Wapendwa, kuna msemo wa Waswahili wanasema wa mtaani, mtoto wa nyoka ni nani?
Ni nyoka. Na sisi watoto wa huyu mpatanishi ni wapatanishi. Jihoji sasa, jiulize hilo swali, wewe ni mpatanishi au wewe ni mchonganishi? Au usiniangalie mimi, jiangalie nafsi yako. Angalia yule mama, angalia, angalia. Wale majirani hawapendani kwa ajili yako. Lakini leo uko kanisani, unakodoa macho kanisani, kutoa sadaka unatoa, kushiriki chakula cha Bwana unashiriki, lakini kuna watu hawako salama kule, wewe ndio umegombanisha. Muone. Kuna mtu ameacha kazi kwa ajili yako, wewe unajipendekeza pendekeza tu. Nafikiri wewe ni malaika, kumbe wewe ni shetani kasoro mkia. Unajipendekeza pendekeza tu. Unakuta watu ni marafiki, wametoka mbali. Sisi tunafahamu ile Boboro walipokuwa Mangayoni, walikuwa wanakula kule machungani, wamesharubeka moja na kiatu, walikuwa wanakunywa kwa kikombe kimoja. Leo wewe shetani mkubwa unakuja kuwagombanisha kwa sababu unataka uingie nafasi ya jirani, kwa sababu unajua kule kuna mkate. Koja, Yesu alisema wiki iliyopita walikula wakafa, na utakula utakufa. Kuna watu hawana kazi, kuna watu hawako makwao, hawako kwenye ndoa zao kwa ajili ya mtu. Wewe sio wewe, eti yule. Hawana amani, ndoa imefarakana, mama ameacha watoto kama yatima, yuko kule anazurura. Kuna mwingine ameolewa zaidi ya mara tatu, ameolewa, lakini kujaribu kuangalia, wewe umekuwa chanzo, umefarakanisha kwa mume huyu wa kwanza. Nasikiliza nikwambie, ngoja nikwambie, wewe mtu akikuondoa mbele ya mume wako, mwambie siondoki. Sifanye nini? Mume akikwambia ondoka, mwambie baba, paka kifo kitutenganishe. Nivumilie. Unajua iko siku nitakuacha, iko siku nitakuacha na watoto wako. Unajua unaenda wapi? Unajua unaenda wapi? Nakuambia mume wa kwanza ndio mume wako. Mke wa kwanza ndio mke unayemtafuta wa pili, kwa sababu ni malaika, ni jabaa, utakuja kuona. Waliojaribu wako hapa wanalia. Kuna baba hapa mmoja alijaribu, leo analia, anajuta, anasema laiti, kwa sababu yule mama kichaa chake kilikuwa kubwa, lakini kichaa changu kilikuwa kidogo. Kwa hiyo kumbe unaweza ukachukua mtu mwenye kichaa ndogo iliyopoa kidogo na kichaa kubwa, ukiwapatanisha pamoja inakaa level. Maisha yanafanya nini? Yanaenda. Ndio maana wapendwa, unakuta familia baba ni mkorofi, lakini mama ni mpole kama tai. Maisha yanafanya nini? Sema hivi huyu mama anaishije na huyu baba? Mungu ana makusudi. Mimi nakushangaa wewe ukiambiwa vipi patana, unasema huyu mlevi. Kwanza mimi tabu ilinipiga kwa sababu huyu mlevi sijui nimemtoa wapi. Huyu nyang'au sijui nimemtoa wapi. Mume wako nyang'au. Ulipokuwa unamwambia nikilala na kuota, nikinywa maji na kuona kwenye gilasi. Alikuwa nyang'au kipindi hicho? Mbona alikuwa soft kipindi kile? Leo unasema nyang'au. Wapendwa, kama wewe uko hapa sio mpatanishi, maana yake wewe sio mfuasi wa Kristo. Kama wewe uko hapa ni mchonganishi, ni mchonganishi, wewe sio mfuasi wa Yesu Kristo. Parapanda ile itakapolia, utachungulia ile moto inakungoja kabisa. Tusidanganyane. Kuna wengine wanasema nikienda mbinguni, ngoja. Mimi maandiko ananiambia katika ile Isaya 1:9, ananiambia mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Kuzaa ni humu humu duniani. Kuoa ni humu humu duniani na kuolewa. Kujenga na kuendesha magari mazuri ni humu humu duniani. Kula na kushiba na kustarehe ni humu humu duniani. Kule mbinguni ni maisha mengine. Maisha mengine. Mtu asikudanganye. Sasa kama hauna sifa ya kuwa mpatanishi, ujue kwamba wewe ni mfuasi Wa yule wa upande wa pili ambaye ni nani? Mimi sijasema, wewe ndio umesema. Wewe ni mfuasi. Na kama wewe ni mchonganishi, uko katika ibada hii kuanzia leo, amesema katika neno hili tulilolisoma, amelitia neno ndani mwetu. Neno alilolitia ni neno la upatanisho. Usifurahi watu wanapogombana. Unajua tunapogombana na ndugu yangu, wewe utapata hasara, hakuna faida utapata. Taifa litapata hasara, kanisa litapata hasara, familia litapata hasara. Kuna vitu vitapotea, kuna vitu havitafanyika. Alafu unakuta tunapoteza muda kwa vitu vya kijinga ambavyo havina maana. Mimi nashangaa hawa Makristo kabisa. Anamwambia mwenzake tutaenda mahakamani. Tutakwenda. Wewe nenda mahakamani, utapigwa tarehe paka nini? Nywele ifanye nini? Iwe nyeupe. Utapigwa tarehe. Na nyinyi mnaokwenda kwa malaigwanani wa mila, nendeni malaigwanani wana kanani kanoti kenye tarehe, watakupiga tarehe paka uchoke. Unapoteza muda. Mwambie mwenzako, Bwana, umenikosea, nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya nini? Nimekusamehe. Najua ulipoteza, ulisababisha hasara ya milioni 3 hapa. Hivi unakubali sikubali, unakubali sikubali. Mungu anakuona, nimekusamehe, wewe nenda. Ni ngumu. Ni ngumu kumsamehe adui. Leo si kweli? Nakuambia hautakaa uzae. Na unajaza moyoni neno la kipumbavu. Na unambeba, mwambie nitazaa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema ijapo atajipanga kwa ajili yetu, lakini hawafanyi nini? Hawawezi. Kila msemo utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayosimama juu yako haitafanikiwa. Na ijapo atakusanyana, si kwa shauri la Bwana. Ijapo atainua vita vyao, lakini Mungu amekupa muhunzi ambaye anaachilia silaha juu ya wale maadui zako. Kwa hiyo acha kupambana na maadui. Mwachie Yesu apambane na maadui. Mwachie Yesu. Bwana asifiwe. Mwachie Yesu apambane nao. Wewe usihangaike nao kwa sababu unapoteza muda. Saa ya kwenda shambani unapambana na maadui. Saa ya kwenda kufungua kazi unapambana na vikao vya maadui. Wewe achana nao. Haijalishi wanakusema, haijalishi wanakuchafua. Sikiliza nikwambie, simama na neno la Bwana. Maana amesema hilo neno la upatanisho amelitia ndani mwako, na kwa kuwa amelitia ndani mwako, ndani ya moyo wako kuna faraja. Haijalishi magumu yatasimama, kuna faraja. Na ndio maana sisi tukisimama katikati ya watu waliogombana, tukiwaambia Bwana anasema, wanapatana. Sio wewe, muone yule. Ngoja, anaenda anakuta watu wamegombana, mume na mama. Shoga, mume wako yuko wapi? Unajua shoga jana alinitia ngumi, sijui nini na nini. Nikwambie kitu, wewe hujawahi ona. Nimesemaga sikwambii. Sikwambii. Nimeona eti na yule mama fulani. Mama Nesela nimemuona naye siku nyingi, lakini nimesema mimi sikwambii. Alafu anakaa kwenye nyumba yako, anakunywa chai, anakujaza ujinga badala ya kuletea faraja kwamba mtumaini Bwana kwa sababu huyu mume Bwana atambadilisha. Anakuja kutia chumvi ili mgombane. Shetani mkubwa yule. Mkatae. Angalia mtu anayekuja kwako ni mtu anayeleta faida au ni mtu anayeleta hasara. Maana tunaona hata marafiki wa leo wengi ni wanafiki wakubwa, lakini wako wachache marafiki wako wazuri. Twendeni pamoja nyie marafiki ambao mko pamoja, msigombanishwe. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine, tukitaka kuwa wapatanishi ni sharti tuwe watu wa kusamehe. Sifa ya mpatanishi anasamehe. Na ndio maana Yesu, hatukuona Yesu akihukumu. Wao Mafarisayo walitamani Yesu ahukumu, lakini Yesu hakuhukumu katika maeneo aliyokuwa akipita. Hivi mnakumbuka pale alipomwambia Bwana, katika Torati imeandikwa ukimfumania huyu mwanamke, mwanamke yote akifumaniwa anapigwa mawe. Hamjaona yale maandiko? Yesu aliwaambia nini?
Wao wanahukumu, lakini huyu Bwana hakuja kuhukumu, alikuja kupatanisha ulimwengu na Mungu aliye hai. Na ndio maana alikuwa anatembea katikati ya makahaba. Leo kwa nini hiyo mchungaji akionekana anaongea na kahaba, yeye watu wanasema ametekwa. Sio wote wanatekwa. Leo ukimwona baba mchungaji akiwa karibu na ile baa akiongea na yule Mkristo mwenye baa, nasema amemteka, amemteka. Hajatekwa. Kuna kusudi la Bwana mahali popote. Kila mahali anapoketishwa mtu kuna nini? Kuna kusudi. Yeye hakuja kuhukumu. Na sisi kama tukitaka kuwa wapatanishi, tusiwe watu wa kuhukumu. Na kama tukihukumu, tuhukumu kwa huruma. Bwana asifiwe. Kwa wale Wamasai, pungeni mikono. Wamasai, je, mna desturi moja kwamba kuna kosa kijana akikosea, wazee wanasema nendama, si ndio? Hili ni mbuzi kabisa na blanketi, si ndio? Mtoto wako unaweza ukakuta hana hiyo mbuzi wala hiyo blanketi, lakini ametambua kwamba amekosea, akaja akakwambia baba nisamehe. Mpokee mwanao, mkumbatie, mwambie nimekusamehe, kwa sababu ametambua kosa. Unapomwekea vikwazo, huyu Yesu yeye hajatuwekea vikwazo, hajatuambia mtoe shilingi ngapi. Hata sadaka zenu mnazotoa hapa hamjawekewa viwango na Yesu, ila umewekewa tu taratibu na kanuni ili upate kumshukuru Mungu kwa utii na kwa adabu. Lakini hautaona lango la mbinguni. Hapana, hapana. Na kwa kuwa yeye anajua alichokupa, anataka kila alichokupa ili uweze kumtumikia, ili nyumba yake kama ni kanisa isikae katika hali ya kuharibika wakati wewe amekupa vitu. Wapendwa, kuna watu ni vigumu kuwasamehe wenzao. Wamama, shika moyo wako. Mimi naonaga wamama kama hawasamehi, ni vigumu kusahau. Anasema nimekusamehe lakini sitasahau. Nakimbia kisipidi maana muda wangu sio rafiki. Asante. Bwana asifiwe. Mama amegombana na mume wake mwaka wa 2014, 2012. Mtoto yuko sekondari mfano. Lakini leo kwa mtoto wa sita, yule alikuwa mtoto wa kwanza, anamwambia si unajua baba fulani siku fulani uliniambia nitakupiga hii mimba itaporomoka. Unakumbuka? Leo unarudia. Tuwe watu wa kusahau. Tusiwabebe watu rohoni. Tukitaka kuwa wapatanishi wazuri, usibebe jirani yako wala ndugu yako wala mwenzi wako rohoni. Ukimsamehe, samehe, na ukisamehe, sahau. Maana Mungu ametusamehe kupitia damu ya mwana kondoo iliyomwagika, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Sisi tumesamehewa dhambi zetu, na wewe uwe mtu wa kusamehe. Mume akikwambia nisamehe, ni kweli mume, mke wangu, najua unifahamu kwamba nilitembea na mama fulani, mke wangu sitarudia, nisamehe. Samehe, samehe. Sio unamwambia nilikuonaga tu, samehe. Maana hata na wewe kama ufanyi usinzi, lakini wewe unamuibia. Ukiambiwa ile 10,000 iko wapi, unasema sijui. Mzee ameacha kodi, amesahau 100,000, unapeleka kwenye biashara yako. Ukiambiwa iko wapi, unasema sijui, labda ulidondosha. Hiyo kuna dhambi ndogo na kubwa. Mbona wewe unasamehewa? Mbona hakuhesabii? Kwanza wewe hata unachelewaga kumpa baba chakula. Unakuja nyumbani saa 3 kama baba. Mama anakula chakula saa 4. Mzee amechoka akienda kula migawani, wakati wewe mama upo na umenenepa umejaa ndani ya gauni. Hiyo sio dhambi. Baba anakula hotelini, kisa upiki kwa muda. Watoto wanalala, unawaamsha wale, lakini bado unasamehewa. Lakini huyu ni baba, umemwona ametenda tu, ameteleza tu siku moja, umsamehe, samehe. Na nyewe wa baba mnasema unabeba, unamwangalia tu mwingine kama nyani aliyeiba nani, umsamehe. Maana baba, afadhali hata wamama wanalopoka wanamaliza, analia, maisha yanaendelea. Baba anakaa tu anakuangalia. Iko siku akilipuka mbele ya wazee, utasema baba, kumbe Unanichukuliaga hivi? Na wababa wengine wamebeba diary, anaandika tu. Nimemkutaga mjinga mmoja akaandika toka mwaka wa 80 alipooana mpaka mwaka 2016 nikiwa mwinjilisti. Anafungua hicho kitabu. Unaandika nini? Je, Bwana angekuwa anaandika makosa yako, wewe ungekuwa hai? Unatafuta shahidi. Shahidi iko wapi? La mwisho, kumbuka kuondoa vizuizi vinavyokusababisha usiwe mpatanishi wala kupatana na Mungu. Kumbuka kuondoa vikwazo. Kuna watu leo hawashiriki chakula cha Bwana kwa sababu wako nje ya ndoa, wako nje ya kundi, sio nje ya ndoa, wako nje ya kundi, wameoana lakini sio kwa ule utaratibu. Kuna watu leo hawashiriki chakula cha Bwana kwa sababu wamegombana jana, na kitu wanachogombania ni cha kijinga. Na mmefundishwa mkigombana na baba malizeni chumbani, mnaleta hadharani mpaka majirani anakuja, mpaka baba anaitwa, baba njoo, baba mke njoo, baba fulani njoo, waje kukaa. Unapoteza muda. Kuna watu leo hawashiriki chakula cha Bwana kwa sababu wako nje ya kundi. Nini kimekuondoa ndani ya kundi? Mama yangu, hivi ukipika chakula baba asipokula utajisikiaje? Ukipika watoto wakakataa. Leo Bwana anatuwekea sakramenti, mwili na damu yake, lakini kuna watu hawashiriki kwa sababu kuna vikwazo viko kwenye maisha yao. Na hiyo vikwazo ukijaribu kuangalia yako ndani ya uwezo wako, kwa sababu umeshindwa kuwa mvumilivu, umeshindwa kuwa jasiri, umeshindwa kubeba. Mama mwenye ndoa unapaswa uwe na kifua ya kubeba. Baba uwe na kifua ya kubeba. Najua kuna mama hapa aliambiwa, wewe unakula tu hii chakula lakini sio nakupenda. Kula tu kwa ajili ya watoto wangu. Ingekuwa sio watoto wangu, yaani upaswe hata kula chochote. Chui wewe. Anaambiwa hivyo kabisa. Asiye kama umeambiwa hivyo, umekufa tu. Ni bora hata ufe uache uondoke kabisa. Yaani unaishi lakini umefananishwa na mnyama. My Lord. Wapendwa, tunaposhiriki chakula cha Bwana huiisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa na kututia matumaini mapya. Lakini tunaposhiriki chakula cha Bwana inatuimarisha na kuleta ushirika wa kanisa wa kiroho wa mtu mmoja mmoja. Lakini pia tunaposhiriki chakula cha Bwana tunatangaza mauti ya Kristo hata hajapo. Leo wewe ushiriki chakula cha Bwana, maana yake haupo ndani ya umoja wetu. Haupo ndani ya umoja wetu. Unajua kuna watu wanaanza kujitenga wenyewe kabla hawajatengwa na watumishi. Na uzuri sisi kanisa letu hatuwatengi watu. Mtu anajitenga mwenyewe. Ndio maana tunasema mtu na hajioji anapokuja kushiriki chakula cha Bwana, maana akishiriki pasivyo atakuwa amejihukumu mwenyewe, wala sisi hatuhusiki kabisa, wala kukutenga. Unajitenga mwenyewe. Nini kinakusababisha wewe kaka usile chakula cha Bwana, usiwe katika ushirika? Nini kinakusababisha? Au umeoa mara tano lakini umepata neema, huyu wa tano ndio mke wako sasa. Kwa nini usitengeneze? Alikukasirisha sana kwa sababu amekuibia. Msamehe ili uendelee kuwa ndani ya kundi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba amekutendea mambo makubwa mabaya, msamehe ili uendelee kuwa ndani ya kundi. Kristo anachukia wewe ambaye hushiriki mwili wake na damu yake, na umebatizwa, una alama ya msalaba hapa na una alama ya msalaba kifuani. Wewe ni mfuasi. Yesu hapendi. Unaalikwa, tengeneza leo. Kama hujabariki ndoa, hakuna gharama. Kaka, hebu simama bro. Simama Jackie. Unakuja na hiyo koti na mke wako. Wewe unajua tayari. Unakuja na hiyo koti. Mfano huyu mama ametoka shambani, wewe umetoka shuleni. Mnafunga, watu wanafunga ndoa inafanya nini? Inaisha. Unachogharamia tu ni ile cheti ya serikali. Sisi kanisa hatuambii lete ugali au lete nyama. Hakuna. Chote tengeneza. Mimi Kalenano nimefurahi sana. Baba alitoka Kilombero, mama akatoka nyumbani. Wakafunga ndoa, wakanywa soda pale ile taxi away, wakanywa soda pale, mama.
Wewe dada, nini kinakuzuia? Eti mama mkwe anagombana na mama mkwe kila siku. Yeye ndiye amekuoa. Mama mkwe ndiye amekuoa. Baba mkwe ndiye amekuoa. Lakini na wewe mke wako ni mke wako. Hujaoa kwa ajili ya mama yako wala baba yako. Funga naye ndoa, ishi naye na usitafute malaika, maana duniani hakuna malaika. Hakuna nini? Kama unataka wewe umtake upate malaika ufunge naye ndoa, hautapata na wewe nakwambia. Utapata tu. Unaweza ukapata mwanamke anayejua kujipamba vizuri lakini hajui kutunza watoto. Unaweza ukakuta mwingine anajua kusuka vizuri kila staili iliyoko na anajua kuvaa na kupendeza, lakini ukiangalia hawezi kuishi ndani ya ndoa, ni nyang'au. Kwa hiyo rudi kundini, rudi kundini, rudi kundini. Njooni kwa mwinjilisti, mwambie nataka kurudi kundini, mchungaji atenge siku.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una